Gachagua, tunajua mpango yako. Tumeona hapa umesema vizuri wewe ukiungana na huyu mzee Mjaluo huyu mwenye anajiita Orengo. Orengo, juzi tumeona ukiambia maGen Z watoke nje, tena umetangaza holiday. Na sisi tunajiuliza, hii holiday nani amekupea nguvu ya kutangaza holiday kwa hii country? Juu wewe si kiongozi mwenye hata anajulikana kwa hii Kenya. Wewe ni mkora, wewe ni muuaji. Juu ukitoka nje hapa kutangaza ati watoto wa wenyewe waende kwa barabara, waende wauliwe huko, unafikiria aje? Mbona usianze wewe mwenyewe utoke kama kiongozi uende kwa barabara? At least pia sisi tutakuwa na history. Kiongozi mwingine alitoka kwa barabara akauliwa huko. Wacha kutudanganya sisi maGen Z. Hakuna venye utatutangazia ati kuna maandamano. Na saa hizo rais, president akisema mtoke pale nje, mtaona. Mnaona ni threat kwenu. Ni ukweli. President ametoa onyo, hakuna mtu mwenye atatoka nje kwenda kuandamana. Sisi tulisema tunaenda kumourn. Nyinyi naye mnapanga maandamano ya kwenda kuharibu vitu, kuua na kuua watoto wa wenyewe. Hamna mauchungu. 2024 tulipoteza watu wengi sana juu ya maandamano. Tena saa hii wewe plus Rigathi Gachagua mmepanga, wazee wawili mmekaa chini mkachora mkaona penye mnaweza toa nayo president pesa ni kupanga maandamano ya kwenda kufanya watoto wa wenyewe kuuliwa huko nje. Raundi hii hata sisi maGen Z tumesema hatutakubali kutoka nje kwenda kuuliwa. Saa hii tumesema venye mnapanga maandamano, na sisi pia tumekaa chini tukasema tupange hata sisi maombi. Na kuanzia kesho tunasema tunatoka nje juu tunataka amani kwa hii country yetu. Tutatoka nje kwenda kuomba, tukiombea hii country yetu. Hii country ikuwe na amani. Juu hii country yetu ya Kenya imekuwa na vita sana. Na viongozi nyinyi ndio mnatuweka kwa hizi vita mingi. Nyinyi ndio mnaweka tunauawa wenyewe kwa wenyewe. Na hatutakubali. Raundi hatukubali juu hata sisi tumechoka kukufa. Ukitaka tuende maandamano, weka bibi yako na watoto wako plus wewe mbele, tutawafuata. Lakini tumekataa raundi, panga maandamano, sisi tunapanga maombi. Yangu sisi wamama, kwanza mimi naomba wamama wote kwa hii Kenya tutoke nje, twende tuombe kwa hii maandamano ya Thursday isifanyike. Juu ikifanyika, sisi wamama tunasikia uchungu sana, juu watoto wetu ndio wanauliwa. So tumekataa hii maneno ya maandamano, tumekataa na hatuitaki. Tunataka maombi kwa hii country yetu na tunataka amani, tunataka peace, na peace ndio tunaiombea kwa hii country yetu.